Naam, wanasema nchi imeposwa, ati nchi imeweza kutolewa mahari, lakini mimi nakuhakikishia kama imeposwa, nitajaribu kuweza kutumia nguvu zangu zote huyu bwana asije kuweza kumchukua huyu mke ambaye mimi namthamini sana, ambaye mke ni Kenya. Maanake kama ameweza kuolewa, basi nitakuwa sina raha maishani mwangu. Lakini leo tuzungumze kuhusu misimamo iliyopo hapa nchini Kenya. Nimekuwa mgonjwa nikiwa hospitali, nimeweza kusikia gumzo sana, watu wanasema kwamba asipendi anavyozungumza gavana yule, manake anagombana na rais yule. Awacha niweke wazi, Ali Hassan Joho, Uhuru Muigai Kenyatta. Joho anasimama na misimamo yake, manake anaamini anachozungumza ni sawa. Kiangalia upande wa pili, Rais Uhuru Muigai Kenyatta anasimama na msimamo wake, manake anaamini anachozungumza ni sawa, na ndio kitu cha maana sana. Siwezi walaumu kwa sababu katika maisha lazima uweze kuwa na msimamo, lazima uweze kuamini. Ikiwa wao wanapoamini sisi tunashabikia, baadhi wanakasirika. Wewe kama mpiga kura unachoamini ni sawa ni kipi? Vile wanavyozungumza kwa nguvu na hari, ningependa kuweza kuona wapiga kura wakisema kwamba sitaki kumpa Rashid Abdalla nafasi ya kwenda kuongoza, maanake huyu sio kiongozi mwadilifu, ni mbadhirifu wa hela, ni mfisadi, ni mtu mwasharati, ana maendeleo, hana sera nzuri, ana maono mazuri. Mwambie Rashid Abdalla, hata kama anakujua, hata kama ni kabila lako, hata kama ni dini yako, na ukiweza kusimama na msimamo ule, jamii kuchukie na ubakie vile vile kama wanavyobakia viongozi wetu, basi wewe utakuwa ni Mkenya ambaye unaamini unachokizungumzia. Lakini ukibabaika, unakuwa ni mtu ambaye unapelekwa na upepo pasi bila kuweza kujielewa. Shida si wao kuweza kuzungumza wanachozungumza, lakini je, wao ni kina nani? Narudi upande wa pili wa sarafu. Kama angekuwa anazungumza Ali Hassan peke yake, kidogo ingekuwa haina uzito hivyo. Kama alikuwa anazungumza Uhuru Muigai Kenyatta, kidogo ina uzito, lakini anayezungumza ni Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Ana wafuasi wengi tu sana, ana heshima katika hili taifa, maanake ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Anachokizungumza kwa sababu ana mashabiki, na upande wa Ali Hassan Joho naye ni gavana pia ana mashabiki na ana wafuasi. Huenda makundi ya watu wawili yakawa na ile dhana ya kwamba wale wanajichukuliaje, yule anajichukuliaje. Kumbuka yule na wale ndio zileta shida wakati wa nyuma. Kwa hiyo ni kwamba heshima katika maongezi jambo la maana. Gavana ajue kwamba ni rais na rais ajue kwamba yule ni gavana. Siasa iwepo, lakini siasa ya mipaka, siasa ya viwango. Manake mwisho wa kwisha wanakuambia bandu bandu umaliza gogo, bandu bandu umaliza gogo, na dudu liumalo usijaribu kuweza kulipa kidole. Rashid Abdalla, SisemiKitu.